Nilikumbusha kwamba tusiwasahau walimu. Walimu ndio waliosababisha tukawapata watoto kuja tukawaona wamehifadhi Qur'ani wanasoma hapa, na tukafurahishwa sana na kusoma kwao na uhodari walionao. Lakini ule uhodari haukuja tu hivi hivi, ni uhodari umetengenezwa, na waliotengeneza hapana shaka ni walimu. Nimefurahi kumwona mwalimu mmoja hapa kapewa tuzo. Lakini tuwaangalie walimu. Niwakumbushe katika Hijjatul Wadaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea walimu, akasema Allahumma ighfir lilmuallimin wa atil a'marahum wa barik lahum fi kasabihim wa maashihim. Mwenyezi Mungu wasamehe walimu wenye kufanya kazi ya kufundisha. Mwenyezi Mungu wasamehe na zifanye ndefu nyumuri zao, watawilishie umri wao, wape umri mrefu na uwabariki katika machumo yao na maisha yao. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa. Na mapokezi mengine yanasema wa adhillahum tahta dhillik fa innahum yuallimuna kitabak, na waweke chini ya kivuli chako siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yako. Kwa sababu gani? Fa innahum yuallimuna kitabak, kwa sababu wao wanafundisha kitabu chako, wanafundisha Qur'ani. Sasa watu waliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja ya juu kiasi hicho, afu ikawa sisi tunawasahau, hatuwajali, hatuwaoni kama ni watu wanafaa wanakustahiki kupewa chochote, kutunzwa, kuangaliwa. Nilizungumza siku ile pale kwamba mtu aliyekufundisha harfu moja, inna man allamaka harfan wahida inshaa baa wa inshaa a'taqa wa inshaa astaraq, vitu vitatu. Aliyekufundisha harfu moja tu ana uhuru wa kufanya moja katika mambo matatu. Akitaka anaweza akakuuza pia ni sawa, anaweza akakuacha huru ni sawa, anaweza akaendeleza kukufanya mtumwa pia ni sawa, kutokana na ule umuhimu wa kazi aliyoifanya kukufundisha wewe. Nataka kurudia tu kutaka kutia msisitizo juu ya mwalimu na nafasi yake. Lazima tuonyeshe sisi ari ya namna gani tunawatengenezea walimu mambo ambayo yatawasaidia. Innal muallima watabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama faqna bijahlika in jafauta muallima wasbir lidaika in jafauta tabiba. Mwalimu lazima aangaliwe, atazamwe, ndio amesababisha. Hata Mtume anasema innama bu'ithtu muallima, innama bu'ithtu muallima, haika si mengineyo, nimeletwa mimi hali ya kuwa ni mwalimu, kazi yangu ni kazi ya ualimu. Kwa hiyo tuwape nguvu walimu, tuwasaidie walimu na tuwape nafasi zao walimu, ili waweze kutufundishia watoto wetu, wawahifadhishe watoto wetu, tuweze kuona jauhari za watoto kama hizi ambazo tumeziona, ajabu za ajabu kubwa tumeziona, lakini zimetokana na walimu. Kila aliye shekhe hapa lazima kuna mwalimu nyuma. Kila aliye msomi hapa lazima nyuma yake kuna mwalimu. Hawezi kuwa kasoma yeye kajikuta kasoma, haiwezekani. Hata Mtume ashuka Jibril amesoma kwa wasita wa wahai, alikuwa anashuka Jibril alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ni muhimu sana, sekta hii ya walimu lazima itazamwe. Mimi nataka nigusie hapa, maana napaona kila siku hapa pana tunapasahau sahau. Na jingine, tutengeneze utaratibu wa kuwajua hawa mahafidhi hawa waliohifadhi Qur'ani toka miaka 30 iliyopita na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi hizi za kuhifadhisha Qur'ani. Tukusanye majina yao, tukusanye historia yao, afu tuwe nayo na tujue sasa hivi wengine wako wapi, tujue wako wapi, wanafanya kazi gani, tunawaangalia namna gani, au baada ya kuhifadhi kupata zawadi tunawaachia hapo hapo. Tukiwaachia hapo hapo watapotea, wataingia katika ulimwengu mwingine. Ulimwengu kazi yake ni kuangalia watu. Ulimwengu umezungushiwa vitu vya ovyo ovyo, vya ovyo ovyo. Wa hufati dunia bil makari. Kwa tuangalie wako wapi ili kutunza jauhari ile ambayo tumewafundisha.
Ikawa iko katika vifua vyao. Wengine wanapita mpaka tunazungumza maneno ya kujifurahisha, tunasema msahafu ule, msahafu ule unapita ule. Maanake kijana amehifadhi Qur'ani nzima juzuu 30, akipita hivi ni msahafu umepita huo. Sasa yule tunauachia msahafu wa Mungu, kitabu cha Mungu kinapita, hakiangaliwi. Hajulikani mtoto atakula nini, hajulikani atafanya nini, hajulikani yuko wapi, hatazamwi. Toka siku ile tulipompa zawadi, yalla. Hii haiwezekani, lazima tutengeneze utaratibu wa kuweza kuwajua. Kijana wangu Sheikh Athman Kaporo nadhani anasikia, na wengine wengi wakina Kishki nani, kina Mama Aisha Sururu. Ninachokiona mimi, lazima tutengeneze utaratibu wa kukutana, kisha tuangalie namna gani tunaweza kuangalia hili swala la kuwatunza vijana wetu. Baada ya kuzungumza hayo na kuyafinya mengi niliyokuwa nayo, nichukue fursa hii ya dhahabu kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi uje uzungumze na hadhira hii na Watanzania wote.